Wafahamu watu mashuhuri waliokumbwa na rungu la kufungiwa akaunti zao za Twitter kwa kukiuka sheria zake. Twitter ni mtandao wa kijamii wa pili kwa ukubwa duniani, maarufu kwa meseji zake zenye maneno 140 tu zinazojulikana kama tweets. Twitter ilianzishwa mwezi Machi mwaka 2006 na katika kipindi cha miaka 8 ilipata umaarufu wake duniani kote. Kwa sasa Twitter ina watumiaji zaidi ya milioni 271 ambao wako hai, yaani active users. Ambao hawa active users wana tweets milioni 500 kwa siku kwa kiwango cha tweets 140,000 kwa sekunde. Hii inavutia sana, sio? Jina la mwanzo la Twitter lilikuwa linaitwa Tweet, yaani TWTR, ambalo baadaye lilibadilishwa na kuitwa Twitter, yaani TWITTER. Hivi sasa ina watumiaji zaidi ya milioni 271 ambao wako active kila mwezi na watumiaji milioni 974 ambao wamejisajili. Lakini kati ya hizo akaunti ambazo zina watumiaji, akaunti 20 ni akaunti feki. Inasemekana tweets 140,000 zinatumwa kwa sekunde na tweets milioni 500 zinatumwa kwa siku. Asilimia 44 ya akaunti zilizosajiliwa kati ya zile 974 haziposti kitu Twitter, na asilimia 40 ya akaunti za Twitter wamejisajili kuangalia habari tu. Neno love ndiyo linatumiwa sana kwenye bio za watu. Twitter ilipata tweet yake ya kwanza mnamo Machi 21 mwaka 2006, ambayo tweet hiyo ilikuwa inasema "Just setting up my Twitter." Wakati mtandao wa Twitter unaanzishwa, ilichukua miaka 3, miezi 2 na siku moja Twitter kufikisha tweets bilioni 1. Wakati siku hizi inachukua wiki moja tu watumiaji wa Twitter kutuma tweets bilioni 1. Hivi unajua ni tweet gani ilipata tweets nyingi? Hujui? Ni hii hapa, tweets ya Barack Obama. Tweet ya ushindi iliyopata zaidi ya tweet 800,000. Asilimia 80 ya viongozi duniani wanatumia Twitter na kiongozi maarufu zaidi ni alikuwa rais wa Marekani Barack Obama. Mtu maarufu kwa followers wengi Twitter katika historia ni Katy Perry. Ana followers zaidi ya milioni 56.6. Yaani yeye ana followers wengi zaidi ya umati wa watu wa Ujerumani, Afrika Kusini, Turkey, Canada, Egypt na Argentina. Sasa mbali na yote hayo, mtandao huu una sheria zake ambazo ukikiuka tu huwa hautaki mchezo mchezo. Wanakufungia akaunti yako na unakuwa huwezi kuwa na access ya kufanya chochote. Sheria hizo ni kama kutumia lugha zisizofaa, kutukana watu, kupotosha watu na kadhalika. Hivi karibuni mtandao wa Twitter umemfungia mwandishi maarufu wa vitabu nchini Marekani Dr. Naomi Wolf baada ya kusambaza taarifa potofu kuhusu chanjo ya corona. Dr. Wolf ambaye ameendelea kugonga vichwa vya habari nchini Marekani kwa kitabu chake ambacho kinakosoa masuala mengi kuhusu chanjo ya corona kinachoitwa The Myth. Akitumia mtandao wake huo wa Twitter wenye wafuasi zaidi ya 140,000, mwandishi huyo amemfananisha Dr. Anthony Fauci, mmoja wa washauri wa juu wa masuala ya COVID nchini Marekani, na shetani. Lakini pia aliweka kwenye ukurasa wake wa Twitter mkojo na kinyesi cha watu waliochanjwa chanjo ya corona, akieleza utenganishwe na watu wasiochanjwa. Dr. Wolf ni mmoja tu kati ya watu mashuhuri ambao walifungiwa mitandao yao kutokana na kuchapisha taarifa potofu. Lakini kuna watu wengine maarufu waliokumbwa na rungu la kufungiwa akaunti zao za Twitter, ikiwemo Donald Trump. Ni rais wa zamani wa Marekani. Donald Trump anafahamika zaidi kwa kuchapisha taarifa tata hasa wakati akiwa rais wa nchi hiyo. Ni miongoni mwa watu mashuhuri ambao walipenda sana kutumia mitandao ya kijamii kufikisha ujumbe, akiwa na wafuasi zaidi ya milioni 88. Lakini utata wa machapisho yake yalifanya mtandao wa Twitter kumfungia na kumchunguza. Alichapisha taarifa iliyodaiwa kuleta uchochezi kufuatia kupinga kwake matokeo ya uchaguzi mkuu wa Marekani yaliyompa ushindi rais wa sasa Joe Biden. Katika moja ya ujumbe wake aliandika, Wamarekani wazalendo walionipigia kura, Marekani kwanza, fanya Marekani kuwa bora tena. Watakuwa na sauti inayosikika siku zijazo. Hawatakosewa heshima au kuchukuliwa kwa uonevu kwa namna yoyote ile. Basi mtandao wa Twitter ulisema ujumbe huo unatafsiriwa kama ishara zaidi ya kuwa Rais Trump hana mpango wa kuhakikisha kufanyika mabadilishano ya madaraka kwa njia ya amani. Katika ujumbe mwingine, rais huyo aliandika, kwa wote ambao wameuliza, sitahudhuria hafla ya kuapishwa Januari 20. Hayo ndiyo maneno aliyoandika Rais Donald Trump yaliyosababisha mtandao wa Twitter kumfungia. Lakini pia mtu wa pili ni Muhammadu Buhari. Huyu ni rais wa Nigeria. Na yeye hivi karibuni amekutana na rungu la Twitter na kuondoa baadhi ya machapisho yake na kushikilia akaunti yake kwa kile kinachodaiwa kuchapisha taarifa zinazochochea vurugu hasa kusini mashariki mwa nchi hiyo. Moja ya chapisho la Rais Buhari lililopigiwa kelele ni lile alilowasema raia wa eneo hilo la kusini mashariki mwa Nigeria kwa kushambulia na kuharibu miundombinu ya serikali. Chapisho hilo lilisema hivi: wengi wanaofanya vitendo hivi hawaelewi kabisa kuhusu athari na vifo vilivyotokea wakati wa mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Wengi tulikuwa eneo la tukio kwa miezi 30 na kupigana vita. Tutazungumza nao katika lugha ambayo wataielewa. Alisema hivyo Buhari kwenye mtandao huo. Raia wengi wa Nigeria walitoa taarifa Twitter wakitaka chapisho hili liondolewe, wakiliona kama linatishia na kuashiria vita. Baada ya Twitter kuchukua hatua, serikali ya nchi hiyo nayo ikajibu mapigo kwa kuzuia shughuli za Twitter nchini humo. Inaelezwa kwamba nchi hiyo ina watumiaji zaidi ya milioni 39 wa Twitter ambao wengi wao sasa baada ya mtandao huo kuzimwa nchini Nigeria wameanza kutumia njia ya VPN ili kuupata mtandao huo. Mtu wa tatu anaitwa Roka Courtney Love. Huyu ni mwimbaji mkongwe wa Marekani. Alikuwa msanii wa mwanzoni kabisa kushtakiwa baada ya kuweka chapisho linalomdhihaki mmoja wa wanamitindo nchini humo. Ingawa kesi yake hiyo iliishia juu juu, lakini akaunti yake ya Twitter iliyokuwa na wafuasi zaidi ya 220,000 ilifungiwa. Hata hivyo, msanii huyo amefungua akaunti yake nyingine ya mtandao huo. Wanne ni Azealia Banks. Huyu pia ni mwanadada rapa wa nchini Marekani. Yeye mara kadhaa alifungiwa akaunti yake kwa sababu ya kutoa maneno ya kashfa kwa wapinzani wake, akiwemo nyota Zayn Malik wa kampuni ya One Direction. Mbali na hao pia kuna afisa wa ngazi ya ikulu ya Marekani chini ya utawala wa Trump aliyeitwa Steve Bannon. Alifungiwa akaunti yake ya Twitter siku 2 baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 baada ya kumdhihaki Dr. Anthony Fauci na mkurugenzi wa FBI Christopher Wray. Wa sita ni Abhijeet Bhattacharya. Ni msanii maarufu wa India. Mwaka 2017 alichapisha chapisho linalomdhihaki mwanaharakati wa nchi hiyo Shehla Rashid na kusababisha Twitter kuifungia akaunti yake kama ilivyotokea kwa Kamal Rashid Had ambaye ni mwigizaji aliyefungiwa akaunti yake mwaka huo huo. Baada ya akaunti yake kufungiwa, Kamal alitangaza kuifungulia mashtaka Twitter, lakini baadaye akafungua akaunti nyingine. Pia mtangazaji maarufu Marekani anayeitwa Anthony Cumia, mwanamuziki Talib Kweli na mwandishi maarufu na mwanaharakati nchini Misri Wael Abbas ni miongoni mwa watu maarufu waliokutwa na dhahma hii ya kufungiwa akaunti zao za Twitter. Hata chombo cha habari cha Al Jazeera idhaa ya Kiarabu nayo ilifungiwa akaunti yake bila kuelezwa wazi sababu zake. Hao ndio miongoni mwa watu mashuhuri waliopitiwa rungu la kufungiwa akaunti zao za Twitter. Mtandao wa Twitter una mamlaka ya kufungia watumiaji wake wanaokiuka masharti yaliyowekwa, wakifungia kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kufungia kwa muda na namna ya pili ni kufungia moja kwa moja.
Kampeni ya kuzifungia akaunti zinazokiuka masharti ikiwemo ya kutochochea ilianza mwaka 2015, na siku moja tu baada ya kampeni hiyo kuanza, akaunti zaidi ya 10,000 zilifungiwa. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV. Endelea kusubscribe.